Hallelujah. Lazima haya magonjwa yaishi. I want to assure you this. And I want to guarantee you this. Kama kuna darkness, kuna uchawi ndani ya maisha yako, lazima ulipotee. I am sure by Christ Jesus. Praise God. Praise God. There is a transformation. Kuna mabadiliko Mungu atayafanya kwako leo. Utasimulia wengi. Praise God. Nataka uelewe neno moja la msingi sana, kitabu cha Waebrania sura ya 10, ambacho kila mtu una knowledge nacho maybe au umesha kusikia maneno, but I want you to learn this a deep revelation. It is a deep revelation, even though it is common. Some of you maybe ulisha kusikia ile neno kama common mahali na mahali, na sometimes unaweza unaliongelea kila siku ila hujui maana yake ni nini. Amen. Kitabu cha Waebrania, Waebrania 10:38, 37 mpaka 39. Biblia inasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. For yet a little while, and he that shall come will come, and will not try. Will not tarry, sorry. For yet a little while, he that shall come will come, and will not tarry. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Mstari wa 38 Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nafikiri kusikia mstari? Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Now the just shall live by faith, but if any man draw back, if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. Praise God. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Praise God. Listen now. The conclusion of the verse 39 anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. 39 anasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutoka, lakini bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. But we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul. Praise God. Hear me. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Amen. Lakini akisitasita, roho yangu haina radhi naye. Hapa kwenye kusitasita ndio shetani huwa atumia nguvu zote kukuharibu ya maisha. You get my point? Hapa kwenye kusitasita ndio hapa nataka uelewe, ili Mungu leo hata kama una HIV inapona. Hata kama una cancer stage 4 inapona. Hata kama umekuwa maskini mpaka zero utainuka tena. Praise God. Hata kama daktari anakuambia hautazaa, nakwambia you can get a birth. Unaweza kuzaa hata ukiwa na 50, hata 60, but you have to understand this revelation. Praise God. Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Akisitasita, sina la moyo wangu hauna furaha naye. Maana yake nini? Maybe Unaumwa maumivu, si ndio, ya mgongo, unaanza sintokufa, taishi. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Na unasikia ni kwa kupigwa kwake mimi, wewe ugonjwa uniwezi, si ndio? Na unakiri hivyo, eh? You feel it, wewe ugonjwa uniwezi, hauniwezi, hauniwezi, sitokufa, nitaishi. Sawa, eh? Then ugonjwa unaongezeka, maumivu yanafanyaje? Inaongezeka. Hapo kwenye kuongezeka maumivu ndo ku draw back. Hapo ndo kusitasita kwa kunaanza. Amen. Ugonjwa huu sio kaniua, praise God. Maybe nimuone daktari eh. You get the point. Umeelewa eh? Inaanza ku draw back, kusitasita. Unapoanza kusitasita, Mungu anachokufurahia. Praise God. Na hapo ndipo shetani unampa mlango. Hapo shetani ndiye anafanya uharibifu. Praise God. Kwa sababu kuna wakati una draw back. You get the point? Ulikuwa unafanya biashara, unauza siku ya kwanza, ya pili, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hujauza, ya nne biashara itakuwa nimerogwa. Nani kaniroga? Praise God. Unaanza kusitasita sasa. Unapoanza kusitasita, ile confess, ule ukiri wako unaanza kupotea. Amen. Unasema biashara yangu hakuna silaha itakayoundwa juu yangu kufanikiwa. Hii biashara inafanikiwa, inafanikiwa, inafanikiwa. Ghafla siku ya mwisho hauzi kabisa. Ndio kusitasita kunaanza. Ukisha kusitasita, Mungu anaondoka, anakuacha. Praise God. Praise God. Lakini oh my goodness, sisi hatumo miongoni mwao, hatusitisiti. Tunataka tukiri mpaka mwisho tuone matokeo yanatokea. We confess until the end of the results. How you listening? Unakiri mpaka I remember one of my daughter, mwanamke mmoja, mama mmoja anasali hapa. Alikuwa na kijana wake anavuta bangi, anakunywa pombe, muuni, mlevi. Nikawa nahubiri mahali, na Kristo mleta hapa, akasikia, akaja, akamwambia kijana wake, akasema, kijana, nimesikia mtumishi, nimemuelewa na kuambia kuanzia leo hautakunywa pombe, utaacha bangi, utamtumikia Yesu. Kijana analala nje kila siku, anasema najua neno moja, utaacha pombe, utamtumikia Yesu, utaacha pombe, utamtumikia Yesu. Anazidi kulala nje, utaacha pombe, utamtumikia Yesu, utaacha pombe, utamtumikia Yesu. Napoongea saa hii, huyo kijana sasa hivi ni mchungaji, ni mtumishi somewhere. Praise God. You confess until the end. We cannot draw back. Praise God. Leo utakiri mpaka duka lako litakuwa hai. Utakiri mpaka kazi itatokea. Oh my God. Umefanya interview ya kwanza umekosa. Ya pili, waambie najua nitaajiriwa na TRA is what I know. You confess until you see the results. Praise God. Nani anaelewa? Inua mkono wako juu. Sema lazima matokeo yatokee hapa. Leo nakiri sinto draw back. Sinto sitasita. Hata itokee nini. Leo nimekuja kupona, najua napona. Nimekuja kufanikiwa, najua nafanikiwa. Nimekuja kuishi, najua naishi. Leo maumivu ya mgongo, kiuno, mguu, sijui nini, leo naniachia. Punga mkono wako juu. Mwambie simo miongoni mwao wastao, simo miongoni mwao wanaositasita. Leo sitositasita. Ni kweli ndoa yangu imeharibika, sitaogopa. Najua mume wangu atakuwa mtu salama, ataacha ulevi, ataacha kulala nje, atakuwa mtu bora. Sitositasita mpaka matokeo yatokee. Praise God. Kuna mtu anaelewa hapa? Punga mkono wako juu. Mwenye haki wangu ataishi, lakini akisitasita, mimi sina radhi naye, sina furaha naye. Nahitaji Yesu aendelee kuwa na furaha na wewe katika yale magumu ulionayo. Mwanangu, leo utasema kodi unadaiwa, lakini nyumba utajenga hata kama huna hela. Praise God. I'm talking to somebody. Punga mkono wako juu.
Remember one time I want to pray to someone. Wakati mmoja nenda kumwombea mtu. Was very serious. Alikuwa anauma sana. Sasa unajua mtu anauma to the level mpaka ndugu zake wanakata tamaa. Wana sita sita. Wanalia, yani unamuombea sasa, mtumishi asante. Umeelewa? You get the point? Sasa ikafika mahali naenda kumwombea huyo mtu, nasema huyu mtu anapona, ataamka. Aongei, afumbi macho, asemi, amekata nini? Kauli. Praise God. Nawaambia atapona. Unajua unaangalia level mtu anasema, hii kitu tujiandae. Praise God. Amen. Then wale familia wakasema, Kwa akamwambia atapona, usikia mtumishi asante. Yaani ile asante. Praise God. It's like they know something. Na wakikwambia, unajua kuna asante mtu akikwambia ni kama vile amepokea. Lakini kuna asante akikwambia unajua kwamba ile asante ina maana fulani hivi kwamba asante, lakini mtu anachokuambia unatia moyo tu mtumishi. You get the point? Then nikamwambia anapona, atanyanyuka, atakula, atatembea. Siku ya kwanza asante. Nikaamka kesho yake kaenda, nikasema nimekuja, nasema napona, anaishi. Asante. Ndio hali inakuwa mbaya zaidi, ni mbaya zaidi. Amen. Siku ya tatu nikasema najua, yani hapo confession yangu, imani yangu, sisiti, sina mashaka, najua neno moja tu, huyu mgonjwa amelala, haamki, ataamka. Napoongea sasa hivi yuko Marekani, anafanya biashara zake, anaendelea. Why? Aliamka before them. Praise God. Who understood this? Nani anachoongea? Praise God. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, najua naishi, sintokufa, nafanikiwa. Mwanangu nafanikiwa, hata kama biashara imedondoka, hata kama una mtaji hauna kazi, hata kama una sukari, una pressure, itapona. Praise God. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo simo miongoni mwao mwa wanao sita sita, simo miongoni mwao, natoka miongoni mwa wastao, sito sita sita. Kazi ipo inakuja, kazi ipo inakuja, kazi ipo inakuja. Huyu binti nani, Pascalia, alikuwa amepiga maisha magumu kweli kweli, difficult life, maisha magumu some years, miaka kadhaa, difficult life, si ndio hapo? Kajenga nyumba, akanunua gari kwa muda mfupi. Alikuwa ananisumbua, baba, maisha yakuaje? Nikasema mwanangu, ninachokijua na kufanikiwa sana. Kanisumbua kweli huyu binti sana sana. Namwambia unaenda kufanikiwa sana. Kanisumbua sana sana. Nikasema anapata kazi ya kwanza unamkataa. Nikasema najua kuna kazi ya maana ilipotokea ndani ya mwaka mmoja akajenga nyumba, kanunua gari. You get the point. Lakini na mwenyewe ange draw back, usingetokea nini? Muujiza. Hallelujah. Punga mkono wako, sema Bwana Yesu, sito draw back, sito sita sita, sito sita sita, simo miongoni mwao kuanzia leo wanaosita, hata itokee nini, ionekaneje, iweje, simo miongoni mwao wanaosita sita, si miongoni mwao. Punga mkono wako juu, sema wewe ugonjwa unaondoka leo, unaondoka. Yeah, ambia sema unaondoka, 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 unaniachia, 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 wewe sukari unaniachia. Jana juzi Mbezi Beach kaja mtu mmoja, mama mmoja, kaniambia mtumishi, na shida ya sukari, sijui iko 10 na ngapi, sijui hasa 10 na ngapi. Sasa sukari pula sasa hivi, are you ready? Akasema asante mtumishi. Akasema naamini hivyo? Akasema naamini. Akamwambia sasa chukua soda, Fanta, mletee. Kunywa. Akanywa. Akasema nikuongezee nini ule wali sijui nini? Kula wali na Fanta, kala. Akasema tulia. Kaa hapa kama saa moja tena upime. Akapima kuta sukari iko 6.2. Akaniambia baba, nilipoambiwa na sukari Yaani nikaanza kuogopa, yaani anasita hata kunywa soda. Amen. Anasita hata kula nini? Wali. Nilipokuambia acha kusita kunywa, kula, mpaka juzi alikuwa ibada ya Kimbezi Beach juzi Jumapili. Akasema baba, nimepona kabisa. Ametoka miongoni mwao wastao. Haleluya. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, sintosita. Najua neno moja napona leo. Najua neno moja napata mtaji. Najua neno moja nafungua biashara Kariakoo. Najua neno moja nafungua kiwanda. Najua neno moja nafungua kampuni. Najua neno moja napata kazi. Najua neno moja napata ndoa. Najua neno moja nazaa watoto. One word I know, one thing I know. Praise God. Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu, simo miongoni mwao wanaosita. Simo miongoni mwao wastao. Simo miongoni mwao wanaositasita. Simo miongoni mwao wanaosita. Simo miongoni mwao wanaojihukumu hata kama nitenda dhambi kiasi gani. Si siti siti, sijihukumu, sito sita sita. Praise God. Inua mkono wako juu. Nani anasema siko miongoni mwao wanaosita, wanao drawback? Utajenga eh? Mwambie by force by fire. Mwambie by force by fire najenga. By force by fire nafungua biashara. By force by fire wanangu wanafanikiwa. By force by fire wanangu wanasoma. By force by fire napona ugonjwa huu. By force by fire wachawi wanaondoka. By force by fire naishi vizuri. By force by fire nafanikiwa, mume wangu anarudi na kuwa ndoa njema. By force by fire. Praise God. Punga mkono wako juu. Sema siko miongoni mwao. Mwambie jirani yako simo miongoni mwao wanaositasita. Mwambie simo miongoni mwao, nachokijua mimi naishi. Simo miongoni mwao wanaositasita. Mwambie jirani yako simo miongoni mwao wanaositasita. Mwambie tena. Ninapoongea hivi kuna watu wanapona sasa hivi. Kuna watu ugonjwa unapotea saa hii. Aha. Utasikia maumivu yanapotea ghafla. Haleluya. Sema simo miongoni mwao wanao sita sita. Mwambie jirani yako mimi ni mzima, nina afya njema, niko salama kabisa, hakuna wa kuniloga, hakuna wa kunifunga. Kuanzia leo biashara yangu haijambo, kazi yangu haijambo, ndoa yangu haijambo, maisha yangu hayajambo. Hallelujah. Give your friends high five. Mpe jirani yako tano, mwambie I cannot draw back. Mwambie si draw back. Sito sita sita. Ha. Sito sita sita. Mwanangu, kama umesema kujenga, usiangalie uchumi, unasema najenga, najenga. Mwanangu, utashangaa unatokea muujiza wa fedha. Una establish building until the end. Praise God. Hallelujah. Simo miongoni mwao wanao. Bibi yangu moja Kigamboni alikuwa atapata hela ya mtaji kama milioni kadhaa hivi, mama fulani. So she came to me. Akaniambia, prophet, mwanangu dada yangu ameniahidi mtaji wa milioni 5. Na nilipokuja hapa ukaniambia kuna mtu atanipa mtaji wa milioni 5, ukanitabiria. Na ulikuwa unijui, ukaniambia mpaka hela. Baba ile ikanitia nguvu, nikafurahi. Nikaanza kusema ninajua dada ananipa. Amen. Dada anafanyaje? Ananipa. Na alikuwa ameniahidi mwezi huu wa 8. So dada amenipigia simu, mtumishi ameniambia hawezi kunisaidia tena, mambo yake hajakaa nini vizuri. Kama mwanangu, imeandikwa amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu huku moyoni mwake akimwacha Mungu. Sasa sema hivi, ninachokijua mwezi huu unapata hela ya kufanya biashara. Nikasema usiangalie dada, angalia Yesu. Acha kusita, Mungu ashasema. Juzi nikiwa Kigamboni last week akanifuata akasema, baba, nimeleta sadaka. Ametokea mtu nisiyomtarajia. Nimekutana na rafiki yangu wa zamani mahali.
Anafanya biashara, nimepoteza naye kama miaka 5. Kanipa 7 million baada ya 5 million. Alipoanza confess akaondoka miongoni mwa wanao sita. Mungu akamwamini Mungu mpaka mwisho. Muamini Mungu usisitesite mpaka the end. Praise God. Na ninaelewa? Mwambie na muamini Mungu sinto sita sita. Yaani mwanangu, hata kama umepigwa uchumi umekuwa ni mgumu kiasi gani, leo huo uchumi utakuwa hai. Utafufuka. Utafufuka. Praise God.